Mais Tshishimbi problème yake ni discipline tactique. Ana discipline tactique.
Yes. Sahihi.
Tshishimbi anakimbia huko, anakimbia huko, anakimbia huku.
Acheza acheza. Eh.
Ulishakaona Korekante anachenga. Si tunaambia kila mchezaji kuna role yake. Role ya Tshishimbi ni nakamata mpira na nyang'anya, hapana.
Najisikia.
Na sasa yeye anakuwa sa Messi, anakuwa anapenda achenge, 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 achenge midfield.
Na ni midfield.
Midfield.
Sahihi.
Eh? Njoo ile sasa performance yake. Yeye mwenyewe anaishukisha sababu gani? Anajichokesha kwa kazi anafanya mbaya.
Sahihi.
Unasikia? Anajichokesha yeye mwenyewe. Wakati anajichokesha mnaona kama performance na no, performance haiko nani. Iko na leo alikimbia sana. Mimi anakimbia mbaya. Mpira huko huku, anakimbia huko, anakuya huko. No, inamkosa discipline. Discipline tactique, mimi nacheza hii hapa.
Of position.
Faisal akenda huku, mimi napasha kuya hapa. Faisal akenda huku, mimi siweze kwenda kule. Mecheza yeye anaenda kule, mpira ukakuya huku, anarudia huku, anachoka bure. Anachoka bure. Donc hakuna nani yeye kwa kumtai kwa yeye kucheza tu performance yake mzuri, akuwe discipline. Atacheza vizuri na hatachoka, atamaliza match yake vizuri. Hii nawaambia vitesse maximale aerobie iko na 18. Donc anaweza kukimbia mechi kisha anapenda.
Yes.
Mais sasa yeye mwenyewe anakuwa anafanya vitu ya Messi. Yeye anachenga, ina kazi yake. Unajua mchezaji tokea goalkeeper mpaka ule namba 11, kila mtu iko na role yake.
Sahihi.
Uko na role yako. Mimi nacheza beki, role yangu ni nini? Mimi nacheza midfield, role yangu ni nini?
Role yangu.
Ngasa role yake ni nini? Ngasa role yake ni kufanya nini? Unafanya difference, unaleta mpira mbele ya goli, centre, pass au kuingiza goli. Na role nyingine ya 40 ni kufunga. 60 unaleta mpira, 40 unafunga vizuri. Okay? Ngasa kila mara mkaangalia mechi wakati inaendelea, ukafika miniti 60, 65, Ngasa hawezi tena kufanya difference. Na Ngasa wakati tunafanya test physique, Ngasa iko na vitesse maximale aerobie 15, hawezi mimi kucheza.
Sahihi.
Hawezi, siwezi mchezesha. Iko sasa vile unachezesha, unatembeza gari. Wakati unatembeza gari, hii wanaita nani hii ine ile wanaita aje?
Tairi. Tairi.
Tairi. Moya iko na kilo 2. Hii ya huku kilo 1 na 50. Hii ya nyuma kilo 3. Gari itatembea je?
Tukwenda hivi.
Voilà. Wakati unachezesha Papi Faisal, wiko na vema vitesse maximale aerobie 18. Ngasa 15. Na mchezesha ni sababu gani? Iko na akili kidogo kushinda wengine. Bo, problem ya Tambwe ni mguu. Tokea aliumia Tambwe anakuwa mkichwa yake kuna woga sana. Na mimi kwa mazoezi ni vile. Mazoezi iko na problem ya strong, ha?
Yes, Vitesse.
Ya kutia vitesse, ya kutia nani. Ile ndio iko nani? Iko problem. Unaona kocha alisema ligi iko nguvu sana. Hakuna timu moja ya kidogo. Matimu yote iko strong, strong, strong. Tambwe leo ayanionyesha kitu hata moja kwa mazoezi, yeye anaweza kusema huyu anaanza match kesho. Hakuna. Aona. Ndio problem yake ingali kufuata. Alimwambia upunguze kilo 5. Sasa yeye anakula ugali kila siku.